Boniface Barnabas Kimario, ni mwanachama wa Chadema tokea 2009. Ndio nimekuwa mwanachama rasmi kwa kulipia kadi yangu. Sasa leo nimesema nizungumze na Watanzania hususan wanachadema kupitia vyombo vya habari kwa ajili ya kuzungumza mambo machache ambayo yamekuwa mara nyingi yakizunguka kwenye mtandao kutokana na kauli ambazo zimetolewa na aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, ndugu yangu, rafiki yangu Godbless Lema ambaye kwa sasa ni mwanachama wa kawaida. Hizi kauli mara nyingi, kauli yoyote ambaye ni ya uongo ukiiacha ikiendelea kusambaa inaweza ikaenda ikaleta madhara, na uongo ukitajwa mara nyingi watu huenda kuuchukulia kama ukweli. Sasa kuna kauli zake nyingi ambazo amezitoa hivi karibuni kwa ajili ya kukibagaza chama, kukisema chama kwa sababu ya jaziba zake tu za kukataliwa na wanachama wa kanda ya kaskazini, kwa sababu ya hasira zake za kukataliwa kupewa uongozi, kupoteza mvuto wa kisiasa. Sasa mara nyingi ng'ombe akiwa anachinjwa anakata roho, lile teke la mwisho likikushika linaweza likakutoa roho. Kwa hiyo mimi naamini kaka yangu Godbless anarusha mateke ya mwisho ambaye tusipokanayo makini anaweza akaumiza watu wengine. Tumeona akiingilia uchaguzi huu wa taifa, tumeona akisababisha hata mgombea ambaye watu walikuwa wanategemea kwamba huenda akapata kura, mimi naenda kuamini kabisa atapoteza kura nyingi kwa sababu ya kuonyesha ama ya Godbless kuonyesha anamuunga mkono. Kwa sababu siku zote kama wewe ni mgombea ambaye ni msafi, ukiwa unaungwa mkono na watu wachafu, lazima watu wawe na wasiwasi na wewe. Mfano, Godbless Lema leo ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, hapo kipindi cha nyuma kama mmeangalia, kuna picha, video zilikuwa zinazunguka na kuna voice note ambazo zilikuwa zinazunguka za Godbless Lema, namna alivyoingilia uchaguzi za ngazi ya chini, kuanzia ngazi za kata, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa. Kanda ndio kuingilia, kwa sababu kwenye kanda alikuwa ameshasoma alama za nyakati. Na bahati nzuri huyu ndugu yangu ana kaunabii kwa mbali. Kama aliweza kuota kwamba Magufuli atakufa, atashindwaje kuota kifo chake cha siasa? Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa kanda hakuingia kabisa. Na kama mnanukuu yangu vizuri, nilisema kwenye clip yangu ambayo nilizungumza na waandishi wa habari kwamba kama Godbless Lema ana uhakika anakubalika tena kisiasa, mimi nitamlipia fomu ya kanda kaskazini. Hakusubutu kuishika hiyo fomu kwa sababu asingepata hata kura 30. Sasa kwa kuona hayo ni kwa sababu kwa kipindi cha nyuma Godbless Lema amekandamiza vipaji vya wanasiasa wengi ndani ya jiji la Arusha, ndani ya mkoa wa Arusha, ndani ya kanda ya kaskazini. Wako wanasiasa wengi ambao walishakimbia ndani ya Chadema, wengine wakapoteza matumaini na Chadema kwa sababu ya Godbless Lema akiwa hakutaki au akiona unaingilia maslahi yake, anahakikisha kwa gharama yoyote amekukandamiza, na umeiona Chadema ni chungu. Na mara nyingi alikuwa amemuini mwenyekiti wa taifa kwa kumweleza vitu vya uongo, kwa kuwa na ukaribu naye ambao ni ukaribu ulikuwa unaenda kukisambaratisha chama. Watu walikuwa wanamuogopa kwa sababu yeye akikwambia kwenye chama hiki utaondoka, anaenda kutengeneza uongo wa hali ya juu kuhakikisha mtu anaondoka. Mfano, tulikuwa tuna mwenyekiti wa mkoa anaitwa Samson Mwegamba. Lema alidili naye akahakikisha anamuondoa kwenye mwenyekiti wa mkoa na anamuondoa kwenye wanachama. Kama wanachadema mliko mna kumbukumbu vizuri, kwa sababu wajibu wa mwanasiasa ni kuwa na kumbukumbu vizuri. Wakati Godbless Lema alivuliwa ubunge, Samson Mwaigamba aliendelea na mikutano ya hadhara jimbo la Arusha kuwaambia CCM pamoja na kumvua Lema ubunge, Chadema bado tuko imara. Lema alivyorudishiwa ubunge akaanzisha bifu kwamba Samson Mwaigamba ile mikutano aliyokuwa anafanya ni ya kumfanyia mapinduzi, yaani ingetokea uchaguzi ungerudiwa, Samson Mwaigamba angejitokeza agombee. Sasa mimi ni hoji, Kwani mwanachadema yoyote kugombea ama kuhisi naweza nikagombea ni dhambi? Kwa hiyo kama Lema kipindi cha nyuma alikuwa anaona mtu yoyote kunyanyuka ndani ya Arusha ni dhambi, leo anatokea wapi anajiita ni mwanademokrasia? Anatokea wapi anamkashifu mwenyekiti wa taifa na kusema mwenyekiti wa taifa amechoka, anapaswa kupumzika? Hizi ni kauli ambazo kwangu mimi nachukulia ni kama fedhea, kwa sababu hizi kauli zingetakiwa zisemwe na mtu msafi na sio mtu mchafu kama Godbless. Mimi namfahamu Godbless akiwa TLP, amekuja Chadema mwaka 2010 akatukuta sisi ndani ya Chadema jimbo la Arusha. Tumeshafanya mchakato wa uchaguzi wa 2009 wa kutafuta wagombea wa serikali za mitaa, na tulikuwa tuna wagombea wa serikali za mitaa ikiwemo bwana mmoja anaitwa Hilary Nkonyi, alikuwa ni mwenyekiti wa Chadema mtaa wa Kambi ya Fisi. Kipindi hicho Lema yuko TLP, ametoka TLP akashifti akaenda CCM, akatoka CCM akaja Chadema mwaka 2010. Sasa huenda hajui vizuri desturi ya chama wala miko ya Chadema haijui vizuri. Aliingia ndani ya Chadema na akafanya mapinduzi ya kiuongozi, lakini kwa sababu watu walikuwa wana hamu ya mabadiliko wakaamua kumwacha, na vitu vingine ndani ya chama huwa tunaviacha, tunavishughulikia kwa ndani. Sasa leo ameshiriki chaguzi nyingi, na wote ambao walishawahi kujaribu kugombea naye kwenye nafasi ya ubunge alihakikisha wameondoka. Aliyekuwa rafiki wa karibu kabisa Alphonse Mawazo, marehemu sasa hivi Mungu amlaze mahali pema huko aliko, Godbless Lema alimwambia atoke CCM aje Chadema, Lema aende akajenge jimbo lingine kwa sababu Arusha imeshabadilika. Lakini baada ya Mawazo kuja Chadema, Godbless akamgeuka na kuanza kumjengea chuki za ndani ambazo zilimpelekea Mawazo kwenda Geita na hadi umauti kwenda kumkuta. Angekuwa Lema ni mtu anaamini katika demokrasia, angeruhusu Mawazo agombea Arusha kwa sababu alikuwa ameshajijenga, yeye aende jimbo lingine. Hiyo ni moja. Lakini vile vile kuna watu ambao walijaribu kugombea naye. Yuko Noeli Olivaroya, yuko mtu anaitwa Msajigwa. Wote Lema aliwatengenezea uongo kwamba watu hao ni maadui wametumwa na CCM, na wale watu wamekata tamaa ya kisiasa, hata sasa hivi wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Na waandishi wa habari mnaweza mkafanya cross check cha kuwatafuta watu wote hawa ambao wamejaribu kuonyesha demokrasia ndani ya chama kugombea, ambao Lema amewakanyagia chini. Leo namshangaa na nasikitika nikimwona Lema akihubiri demokrasia ndani ya chama. Ninamshangaa akimsema Mbowe hana demokrasia ndani ya chama, ili hali hakuna kipindi ambacho Mbowe amegombea hakuna mpinzani wake anajitokeza kugombea naye. Huyu huyu Lema ndio aliratibu zoezi zima la kuhakikisha Zitto Kabwe ndani ya Chadema anaondoka, kwa ajili ya kwamba Zitto Kabwe alikuwa ni maarufu kuliko yeye. Sasa leo ameshuka umaarufu wake, anaanza kuhangaika namna ya kukisambaratisha chama. Mpiga mwenyekiti, anazungumzia habari ya maridhiano. Anazungumzia habari ya maridhiano. Sasa nimeona kwenye peji yake ya Twitter eti ameandika kwamba wajumbe wajiulize wanafikafikaje Dar es Salaam, wanafanya fanya nini, watapigaje kura. Kama hiyo ndio misingi ya Chadema. Misingi ya Chadema ya miaka yote, hakuna mjumbe ambaye kutumiwa nauli kijijini. Wajumbe wanakuja kwenye chaguzi hizi na yeye ni shahidi. Yeye ni shahidi. Wanakuja, wanajisajili, wanamaliza taratibu za malipo zinafanyika dhidi yao. Baada ya hapo, kwa kukabidhi tena tiketi zao walizosafiria. Analijua hili Godbless, sio kwamba alijui. Na baada ya hapo wanaenda kwenye zoezi la kupiga kura. Sasa leo vitu anavyoandika hapa anaandika vitu ambavyo ni vya hovyo, ambavyo haviendani kabisa na maadili ya chama, haviendani kabisa na mtu ambaye ameshakuwa kiongozi kwa kipindi cha miaka iliyopita. Mimi kiukweli niseme vinanisikitisha sana. Leo tuna wagombea wetu. Tuna wagombea wetu wanne, na hawa wagombea wote hawa wana sifa ya kugombea. Ndio maana Usaili umefanyika, wote wamepitishwa, hakuna mgombea mbaya wala mzuri. Nilimtegemea Godbless Lema, nilimtegemea mimi, nilimtegemea Godbless Lema angekuja hadharani awaambie watu chama hiki kimekuwa kimejengwa kwa misingi mikubwa. Leo ukitazama chaguzi zinazoendelea na zilizoisha, ukiangalia uchaguzi wa vijana umechukua takribani siku 2, vijana wako ukumbini, wameonyesha commitment, hawajalala mpaka wamempata kiongozi. Wakina mama wamechukua siku 2 kwenda siku ya tatu, wako ukumbini wanapambana, wamepata viongozi wao wa kuongoza baraza la wanawake. Hiki ndio chama kilichojengwa kwa misingi mikubwa, ambaye leo Godbless angetakuwa leo asifie hili. Halijawahi kutokea. Halijawahi kutokea kitaifa kama sasa hivi chaguzi zinavyokwenda. Ni chaguzi za kwanza Tanzania na ni chama cha kwanza Tanzania ambacho sasa hivi chaguzi zake zinakuwa live na waandishi wa habari, ambaye ninaamini hata serikali ya Chama cha Mapinduzi haitakaa isubutu kufanya chaguzi zake ziwe za huru na uwazi na za haki kama hizi hata miaka 30 mbele ijayo. Sasa nilitegemea Lema atoke hadharani apongeze ukuaji wa chama ulivyokuwa, apongeze namna chaguzi zinavyokwenda. Anatoka anaanza propaganda, na baada ya propaganda anamalizia kwa kusema namuunga Tundu Lissu mkono. Sasa najiuliza, ni Tundu Lissu amemtuma Lema aje aropoke haya maneno, ama anaamua kumharibia Tundu Lissu asipate kura hata zile ambazo angekuwa apate, Lissu akose kabisa? Sasa mimi ni muombe Lema kwa sababu najua yeye ni muumini mzuri wa rushwa. Kwenye uchaguzi wa jimbo la Arusha mjini ambao mimi nilikuwa nagombea nafasi ya wenyekiti, Lema aliingilia uchaguzi. Lema alitoa magari yake kwa mgombea mwenzangu yakazunguka nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu kutafuta kura. Alikuwa anapiga simu kwa mtu mmoja mmoja akiwashawishi waende Kibo Palace, akawagaia rushwa. Aliwaita watu nyumbani kwake, nina ushahidi. Leo Lema anatoka anasubutu kusema yeye ni msafi. Nilitegemea mambo ambayo Lema anayazungumza leo yangezungumzwa na mwanachama mwingine yoyote na sio Godbless Lema. Nilitegemea hivyo. Tuna mambo yake mengi hatutaki kuyasema kwa sababu hatujui mbeleni nini kitatokea. Hatutaki kuyasema. Wabunge wenzake ambao wamekuwa naye bungeni wanajua tabia za Godbless. Wanamjua Godbless akienda hotelini baada ya kula nini kinafuata. Wanamjua Godbless akienda kwenye majumba ya kununua furniture, akishachukua furniture nini kinafuata. Wanajua akinunua vitu hata vya nyumbani nini kinafuata. Wanamuelewa Lema vizuri kwenye petrol station za mafuta, wanamuelewa vizuri. Hatutaki kuvizungumza. Hatutaki kuvizungumza. Kuna vitu vingine ni vya aibu, hatutaki kuvizungumza. Lakini Chadema imempa heshima kwa kipindi cha miaka 10. Amekuwa mbunge kipindi cha miaka 10. Mtu ambaye alikuwa hana direction yoyote. Mtu ambaye alikuwa amepanga maisha yake, amepanga. Mimi namjua ni rafiki yangu. Chama kimempa heshima, amekuwa mbunge, amekuwa na kwake, amekuwa na biashara zake, amekuwa na majumba ya kifahari huko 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 Machame wapi. Leo angetakiwa atoke hadharani apongeze chama kwa kilikomtoa na kilikomfikisha. Angetakiwa atoke hadharani ampongeze Mheshimiwa Mbowe kwa namna alivyokijenga chama hiki. Ndio maana yeye alivyoharibu TLP na TLP alivyoona inakufa, akaona hakuna chama salama cha kukimbilia tofauti na Chadema. Kama leo anaweza akasema Chadema kwamba mwenyekiti hajaijenga, alikuja kufanya nini Chadema? Mbona mafanikio yake yote ameyapatia Chadema? Na nitoe rai yangu kwa wana Chadema, viongozi wa majimbo yote na mikoa na kanda, wasifanye siasa za fuata upepo. Mtu anakuambia Mbowe amechoka, Mbowe amechoka, lakini leo chama hiki kinafanya uchaguzi nchi nzima, media zote zinaitazama Chadema. Mbowe amechoka. Serikali iliyoko madarakani haisubutu kuruhusu uchaguzi wa huru na haki, alafu anasema Mbowe amechoka. Mbowe amechoka. Akitangaza maandamano, jeshi la polisi alisubutu kuruhusu yale maandamano, wanamzuia. Mbowe amechoka.
Mbowe amechoka Chadema ambayo imenyimwa ruzuku kwa muda mrefu, imenyang'anywa wabunge wote, imenyang'anywa madiwani wote, imezuiliwa mikutano ya hadhara zaidi ya miaka 6. Uchaguzi wa serikali za mitaa umetangazwa, tumesimamisha wagombea 95%. Unasema Mbowe amechoka. Sasa nilimsikia Lema akiongea hapa, anasema tunahitaji hiki chama, tuna uwezo wa kuchanga 1000 moja, eti chama kikaenda. Mimi sidharau shilingi 1000 moja, ni nyingi sana, lakini lazima hizi kauli angezitoa mtu mwingine ambaye sio Godbless Lema. Angezitoa mtu mwingine, mimi ningekubaliana naye. Godbless Lema, mimi nimekuwa kampeni manager wake kwenye uchaguzi wa yeye kuwa mwenyekiti wa kanda kaskazini mwaka 2019. Mimi nimekuwa kampeni manager wake mimi. Kama anakataa aje hadharani, aende kwenye vyombo vya habari aseme Boni hakushiriki kwenye uchaguzi wa yeye kupatikana. Hakushiriki. Na anajua alitumia njia gani kushinda Godbless. Alitumia njia gani kumshinda Joseph Selasini. Anaelewa njia aliyotumia. Lema huyu ambaye anahubiri leo, chaguzi ziende hivi ziende hivi. Anajua njia alizozitumia. Sasa sitaki kuzisema, na mtaka atoke hadharani aropoke chochote, alafu mimi nishuke naye mlalo mlalo. Anaelewa. Sasa nimetaka niwapeleke huko ili muone vizuri hoja ninayotaka kutengeneza. Lema amekuwa mwenyekiti wa kanda kaskazini akiwa na katibu wake makini kabisa. Ameiongoza kanda ya kaskazini bila kuingiliwa. Bila kuingiliwa. Ikumbukwe kwenye chaguzi za 2020 wakati Mheshimiwa Tundu Lissu anakuja kuhutubia Arusha, mkutano wake wa hadhara, ofisi za kanda kaskazini ziliungua moto. Na baada ya kuungua moto, Mheshimiwa Tundu Lissu alichangisha wanachama na wananchi fedha za kurepea lile jengo 2020. Mpaka tunavyozungumza hivi, ile ofisi haijawahi kurekebishwa. Ile ofisi haina mlango. Tunavyozungumza sasa hivi, waandishi wa habari mna maripota wenu kila mikoa, kila wilaya, mnaweza mkatuma ripota wenu akaenda ofisi ya kanda sasa hivi, akaenda kuangalia pana mlango, pana madirisha, vioo vipo, kuna umeme, kuna maji. Kama alishindwa, pamoja na kukaa Canada, pamoja na kukusanya fedha huko kwa marafiki ambao wako Canada, Watanzania wanaoishi nje ya nchi ambao wanaamini katika Chadema, hajawahi kusaidia ile ofisi kulipa kodi hata shilingi 500. Hajawahi kununua kopo moja la rangi la kurekebisha ile ofisi. Gari ya kanda imekufa miaka 6, iko uani kwa mtu, imewekwa maturubali. Aliyeenda kuifufua gari hiyo ni baada ya sisi kupiga kelele, kwa sababu Godbless Lema mwenyewe baada ya kuwa mwenyekiti wa kanda, kwa sababu ni binafsi, hakuunda kamati za kanda. Alibaki yeye na katibu wa kanda. Hakutaka kamati kwa sababu kanda ili kamilike ni dude pana. Kuna kamati zake, kuna kamati za fedha, kamati za mafunzo, kamati za sheria, kamati mbalimbali. Lema hakuunda kwa sababu Lema hataki kuunda cheni ya uongozi kwa sababu watu watajua mapungufu yake. Sasa baada ya kupiga kelele juzi juzi, jua limeshazama, ndio ameunda kamati. Aliunda kamati zake chache. Zile kamati ya fedha ikawa inaongozwa na mtu anaitwa Gervas Mgonja. Gervas Mgonja ndiye ametafuta fedha, akaanza kukarabati ofisi juzi. Akaenda kuchukua gari ambayo imeshawekwa juu ya mawe ya kanda miaka 6 chini ya Godbless Lema. Akaifufua, ikapigwa rangi, akakabidhiwa katibu wa kanda, ndio anatembelea sasa hivi. Gari hiyo hata logo ya chama bado haijabandikwa. Miaka 6 Godbless Lema ameshindwa kufanya hivyo. Leo anasema eti alikuwa anaendesha operation ya kutengeneza magari ya chama taifa. Hivi umeshindwa gari moja la kanda yako, unawezaje gari za taifa?
Umeshindwa kuiongoza kanda yako, umefunga kanda, maafisa wote wameondoka, pale pakawa kichaka. Ukiwa mwenyekiti wa kanda, unasemaje eti leo unaweza ukaraise bukubuku wewe ukaongoza chama hiki taifa? Chama hiki ambacho kina magari, chama hiki ambacho kina maafisa, chama hiki ambacho kina operation, chama hiki ambacho kinalipa bili za umeme, bili za maji, vitu mbalimbali. Unawezaje kama umeshindwa jengo moja? Jengo moja la room tatu, ofisi za kanda. Kama umeshindwa, unawezaje taifa? Sasa kwa watu wasiomjua Godbless Lema, wakamsikiliza, wanaona ni mtu kabisa na anaidia kabisa. Lakini ukimtazama kwa jicho la ndani, Godbless Lema ni mtu wa propaganda. Na niwahakikishie, hakuna zao lolote lililotengenezwa na Eliatonga Mrema ambalo liko limenyoka. Hakuna. Godbless Lema ni zao la Eliatonga Mrema. Chadema tulimpokea tu, akaja akatembea kwenye njia yetu, lakini bado alikuwa anakanyaga pembeni. Ndio maana unaona wote ambao walikuwa ni maradiko ndani ya Chadema jimbo la Arusha mjini wameenda pembeni, wamekimbia, wamekiacha chama. Leo Chadema Arusha mjini hali yake sio nzuri. At least sasa hivi kumepatikana mwenyekiti mwingine wa kanda baada ya Lema kukimbia kuona kwamba hawezi kupata kura hata moja. Na muamini wakili Weruweru anaweza kainyoosha sasa kanda kaskazini, akarudisha ule umoja, akaondoa migogoro ambayo Lema alikuwa anatengeneza ya kuwachonganisha wanachama na viongozi mbalimbali. Lakini kanda kaskazini Lema alikuwa ameshaipeleka kwa Ibn Tabani. Nimemsikia anasema kwamba eti Mbowe akishinda hatagombea ubunge. Lema sio kwamba hatagombea ubunge. Lema akigombea ubunge Arusha mjini, uchaguzi ukawa wa huru na haki, kura zikapigwa kwenye uwanja wa shule, unapigia kura getini, unabeba kura yako juu, unaenda umenyoosha hivi, unaenda kuweka kwenye sanduku la kura, kukiwa na waangalizi wa nje na ndani ya nchi. Lema hawezi kushinda. Huwezi kushinda ili hali wote waliokuzunguka umewafanyia usanii. Huwezi kushinda. Huwezi kushinda. Huwezi kushinda ubunge ili hali ndani ya miaka yako yote 5, 10 ya ubunge hauna chochote ambacho unaweza kusema umekifanyia chama. Lema amekuwa mbunge kipindi cha miaka 10, hajawahi kununua kiwanja cha 10 kwa 10, yani hatua 10 kwa 10 kwa ajili ya nembo kwamba hii nimenunua kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi za chama, hata wilaya hajawahi. Hana mwanachama hata mmoja amemshika mkono akamnyanyua hivi, hayupo. Lema amekuwa mbunge, amekuwa na makatibu mbalimbali ikiwemo katibu wa kwanza Gervas Mgonja. Hajawahi kulipa katibu wake mshahara hata mmoja. Kama anaye amlete hapa. Na nyinyi waandishi wa habari, nendeni mkafanye cross check kwa watu ambao wameshakuwa makatibu wa Lema. Lema amekuwa mbunge kwa kipindi chote, madereva wote waliomwendesha wote kawasanii. Mmoja kang'ang'ania gari yake, harudishi gari kwa sababu hajalipwa. Sasa leo anasema sigombei. Sio kwamba hagombei. Lema hana timu, ameikimbia Arusha, ameiacha Arusha ipo salama. Na sisi tuwaambie watu wa Arusha, tutaungana, tutaijenga Arusha yetu. Arusha ni ya Chadema, Arusha itabaki kuwa ya Chadema. Godbless Lema kama ameamua maisha yake ni nje ya nchi, kwa sababu najua hawezi kurudi. Lema hawezi kuishi nje ya ubunge. Lema hawezi kuishi Arusha akiwa sio mbunge, hawezi. Na ndio maana baada ya kwenda nje, baada ya kuruhusiwa warudi, hajarudi na mke wake, hajarudi na familia. Anakuja hapa anabangaiza, baba, anaruka na ndege anaondoka. Anakuja hapa anaruka anaondoka. Hana mpango wa kuishi Tanzania. Sasa kama hana mpango wa kuishi Tanzania, asiichafue Chadema yetu. Hicho ambacho amekichuma akiwa mbunge kinamtosha, aende zake Canada, akae na familia yake Canada, afanye shughuli zake Canada. Hizo biashara anazosema anazo Canada na makampuni, anawaadaa vijana wadogo wadogo, anawaambia atawapeleka Canada. Anawaadaa hawa Babicha Queens wanaoingia, anawaambia atawapeleka Canada. Atoke hadharani aseme hiyo kampuni aliyokuwa nayo Canada, alete document. Anaenda kuajiri kwenye kampuni ipi? Anaenda kuwapa kazi gani? Na vijana watu wameingia mkenge wengi, wako kwenye list wanataka kupelekwa Canada na Godbless. Sisi tunamjua Godbless. Mimi nimekaa naye namfahamu. Nimekuwa katibu mwenezi Kwa kipindi cha miaka 5, na nimekuwa mwenyekiti wa programu ya Chadema ni Msingi kwa kipindi cha miaka 5. Miaka yote 10 ndani ya Chadema mimi ni kiongozi na niko na Godbless, nafahamu karata zake zote. Kwa hiyo asije akakichafua chama hiki, akiache kibaki salama. Asitengeneze mazingira yoyote ya uchaguzi kesho kutwa. Litakalotokea, kama yeye anachokitazamia kijatokea, aseme ameonewa. Tunamkaribisha kwenye uchaguzi. Tunajua sio mpiga kura, aje atazame uchaguzi unavyokwenda. Wakati ambao sio wapiga kura tunatoka nje, atoke nje, aache wapiga kura wapige kura, wamchague kiongozi wanayemtaka, na baada ya hapo afunge mdomo wake. Lakini akiendelea kuzungumza haya anayezungumza, ili hali anataka kujifanya yeye ni msafi, ili hali anataka kujifanya yeye anamjua sana Mungu, kwa sababu ukimtazama Lema anamtaja sana Mungu, lakini mimi najua mambo ya Lema mengi. Anamsema mgombea mmoja wa makamu Wenje eti kwamba alienda kwenye presi amelewa. Sasa Wenje kama labda yeye anakunywa basi afadhali, yeye anayekunywa kwa kujificha. Hivi konyagi ya kuficha kwenye chupa ya maji ya Kilimanjaro na konyagi ya kunywa live kwa glasi ina ulevi tofauti? Ina ulevi tofauti. Si Lema tunamjua anakunywa nini, analewa saa ngapi, anachanganya na nini, tunajua. Kwa hiyo anajificha na kivuli cha Mungu. Lema angekuwa ana hata chembe ya Mungu, asingekuwa anafanya mambo ya kishirikina shirikina anayefanya. Tunajua anaandika majina ya watu anabandika chooni. Tunajua ana issue vya kiganga ganga vingi sana, tunaelewa. Na akitaka tuseme, tutatoka hadharani, tutasema, tutakuja na ushahidi, watu watamjua Lema, walioko nje ya nchi na walioko hapa watajua Lema ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo itoshe kusema, niwaombe wanachadema nchi nzima wanaoelekea Dar es Salaam wasiendeshwe na mihemko ya kwenye mitandao. Hii kazi wanaoifanya wakina Godbless Lema, watu wanaojiita Sauti ya Watanzania, ni mkakati uliopangwa wa muda mrefu wa kuiua Chadema. Tunaelewa hata kikao cha kupanga Lissu agombee urais, walikaa watu watatu walijifungia mahali, tunawajua kwa majina, ndio wakatoka na hilo azimio. Na hata kikao chake cha kuja kukaa na Heche agombei, kaka yangu Heche sina ubaya naye ni declare, lakini kikao walichokaa na Lema ili yeye agombee, tunajua ni nini walipanga. Huu mkakati ni wa muda mrefu, lakini wanachadema tuko macho kuliko kitu kingine kukilinda chama hiki ambacho ni tumaini la Watanzania.